Na taifa likiadhimisha siku ya 62 ya siku ya Jamhuri, ahadi za maendeleo zilisheheni, huku Rais William Ruto akitumia fursa hiyo kutetea miradi ya serikali licha ya sherehe ya leo ya Jamhuri kuwa chini ya kauli mbiu utalii, wanyamapori na biashara. Hotuba yake Rais William Ruto ilijawa na ahadi kabambe za maendeleo kwa taifa.
Ilikuwa Oktoba 52, watu wote tulisikia Kenyatta ameshikwa. Hakushikwa Kenyatta peke yake, lakini alishikwa na mabingwa wa uhuru.
Kwa sherehe ya Jamhuri.
Sherehe ya mwaka huu ya Jamhuri ilikuwa ya kipekee, kwani licha ya kauli mbiu ya mwaka huu utalii, wanyamapori na biashara, Rais ametaja baadhi ya miundo msingi ambayo serikali inatazamia kuanzisha mwaka ujao ni ujenzi na ukamilishwaji wa barabara jijini Nairobi, ukarabatishwaji wa bandari ya Mombasa na Lamu, ukamilishwaji wa reli ya kisasa kutoka Naivasha hadi Malava na ujenzi wa masoko ya kisasa katika kaunti 47 kote nchini.
Tunajenga zile barabara ambazo zilikuwa zimekwama hapa Nairobi. Tumekubaliana ya kwamba hizo barabara tumerudisha contractors wote ambao walikuwa pale.
Katika hotuba yake, Ruto aliwakumbuka mashujaa wa uhuru kwa kujitolea kwao na kuwahimiza Wakenya kutafakari jinsi wanavyolinda uhuru uliopatikana kwa gharama kubwa.
We honor the architects of our nation for giving us the first great watershed period in our nation building, political independence. Just as the first generation rejected colonial domination and set out to confront the new enemies of poverty, disease, and ignorance in all their forms, they discovered that independence did not amount to freedom in its full and fullest sense.
Kipindi cha unyenyekevu kilishuhudiwa wakati rais alipoongoza taifa katika kumkumbuka marehemu waziri mkuu wa zamani Raila Odinga, akitambua mchango wake mkubwa katika kupanua demokrasia nchini na aliamini uwezekano wa mabadiliko katika taifa.
The late Right Honorable Raila Amolo Odinga, a stalwart of our country's democratic journey, who left us just under 2 months ago. Raila devoted his life to the pursuit of freedom, justice, and peaceful coexistence. His courage, resilience, and unwavering belief in the power of the people shaped defining chapters of our national story and inspired generations to believe that change is possible.
Rais vilevile ameahidi kubadilishwa jina kwa uwanja wa Talanta ambao unatarajiwa kukamilika hivi karibuni na kuitwa uwanja wa kimataifa wa Raila Odinga.
Win the drum beat.
Rais pia alisisitiza mwelekeo wa serikali katika mageuzi ya kiuchumi, hasa kupitia sekta ya utalii na maeneo yanayoihusisha, akisema kuwa sekta hiyo itaendelea kuwa injini muhimu ya ukuaji na ajira, huku bunge la kitaifa likitarajiwa kukutana siku ya Jumatatu na kujadili kuongezwa kwa hazina ya miundo msingi na hazina ya uwekezaji wa taifa ambazo zinatarajiwa kutoka kuanzia juma lijalo.
On Monday, under this new legal framework, and to start this administration's bold and ambitious Kenya shillings 5 trillion roadmap to transform our nation, the cabinet will meet to consider and approve the architecture of the National Infrastructure Fund as the engine that will align our financial resources with our development goals.
Huku taifa likisherehekea miaka 62 tangu kupata uongozi, Rais William Ruto amechukua fursa hii kusifia miradi ambayo inaendelea na itakayoanza mwaka ujao. Kutoka uwanja wa Nyayo, Nairobi, mimi ni Rajab Juma.